Yeah.
Rigathi Gachagua. Huyu sasa anaenda kuwa naibu rais.
Yes.
Huyu anaenda kuwa naibu rais baada ya shughuli hiyo uapisho.
Yes.
Amefika katika uga ule wa Kasarani kwa utulivu mkubwa. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja pamoja na viongozi wengine pale namuona wameandamana naye pale, wanafurahi kabisa kwamba aliyekuwa mgombea mwenza wa William Samoei Ruto ambaye sasa anaenda kuwa naibu rais wa taifa la Kenya kuchukua wadhifa ambao unaachwa na rais ambaye ama na naibu rais ambaye hatakuwa sasa ni rais. Kwa hivyo ni Rigathi Gachagua yule, anawasalimia Wakenya, anawaambia nimewasili, nimefika, mimi ndiye ambaye nitakuwa naibu rais wenu na niko tayari kuwatumikia. Anaonyesha ishara wazi kwamba sote ni Wakenya, tuwe watulivu na tufahamu kwamba serikali na maisha ya Wakenya yataendelea hata baada ya uchaguzi. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, sote ni Wakenya, sote tuna majukumu ya kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linasalia kuwa taifa moja. Sote ni ndugu, sote hapa tuko katika shughuli muhimu ya kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linapiga hatua moja mbele. Mtazamaji, Rigathi Gachagua huyo anatembea aste aste akikwea jukwaa lile ambalo lina viongozi mbalimbali kutoka mataifa tofauti pamoja na viongozi wa humu nchini pamoja na wageni ambao wamewasili katika uga huo wa Kasarani. Kama wanavyosema katika lugha ya mtaani ni kwamba uga wa Kasarani umekula ukashiba, kwa maana tu umejaa na kufurika kabisa. Wakenya wengi wamejitokeza. Awali tulishuhudia Wakenya wakijaribu kupata njia ya kuingia ugani huo hata baada ya uga huo kujaa. Mtazamaji, mwelekezi Dan Kilonzo anasema tumezungumza ndio, lakini ni muhimu pia tupate kusikiza kinachoendelea katika uga huo wa Kasarani. Watazamaji waamini kwamba zile picha wanazoziona ni picha ambazo ziko ndani ya uga wa Kasarani.